Wewe unataka amani na mimi?
Ndio.
Sure.
Ndio.
Binti, jambo ni hili, jambo ni moja tu. Wewe kama unataka kuwa na amani na mimi, naomba ukae mbali na kakangu David.
Wifi, kuhusu hilo kwa kweli siwezi. Siwezi kabisa kukaa mbali na kakako David. Kama unafikiri labda nitakuwa nimempendea mali alizonazo, niko tayari hata kwenda kuishi naye polini huko, hata kwenye kiota, niko tayari kwenda kuishi naye. Na kama kuna adhabu nyingine, tafadhali naomba unipe, nitatumikia adhabu yoyote ile, lakini sio kukaa mbali na David. Usinifanyie hivyo tafadhali, nakuomba.
Dada, yaani sina msaada mwingine. Sina msaada, yaani sina cha kukusaidia. Kama hutaki basi.
Lakini kumbuka tu David ananipenda, lakini mimi pia nampenda. Please. Siwezi kukaa mbali na David.
Lina. Umefika?
Abe.
Njoo.
Sorry, nina maongezi na wifi kidogo, nakuja.
Sawa, nina kuongea chumbani. Dada, ulichokifanya sijapenda. Yeah.
Yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi.
Karibu mwanangu.
Asante mama zako.
Nzuri, pole na kazi.
Za kazi salama kabisa. Alafu da. Hapo hakuna kitu ambacho nafurahi sana kama ambaye na huyu bosi wa leo. Huyu ndio bosi mama. Yaani huyu anatumika kizungu. Yaani ana mambo mengi, yaani maneno mengi mengi nini? Oh hivi na hamna wale mzee.
Eti.
Ah, wale mzee mzungu aise. Ah, nimempenda.
Mungu mkubwa.
Yaani ikifika ni muda wa kula ni wa kula. Hivi ni hivi, yaani unakuta unafanya kazi, wewe unajikuta tu na relax.
Ndio maana umechangamka mwanangu.
Acha nichangamke mama. Acha tu nichangamke.
Naona umechangamka kweli.
Okay, sawa hapo hapo. Vipi amekuja?
Alikuja?
Inawezekana amekukosha. Haya, nipe habari.
Leo nina furaha.
Haya, nipe habari.
Yaani nina furaha.
Ndio.
Yaani nina furaha kubwa. Kweli amekuja hapa.
Ndio.
Nikamwambia Suleiman ananiambia hichi na hichi na hichi. 1 2 3. Akaniambia ni kweli. Sasa kweli? Sasa shida ni katika familia yenu inakuwaje? Lakini akasema mama, cha muhimu kinachojulikana hapa, mama mkwe wako anajua, shemeji zako wanajua, mashangazi wanajua, yani hapa uko uhuru. Yani hapa inachotakiwa kwenda kubeba tu jiko. Yani umeshakubalika baba. Kwanza nina furaha mimi. Napenda kaje katoto ka kiume mimi, kajukuu ka kiume, nakwambia ndatamba nako.
Mambo yako haya.
Nakwambia wananitambishia watu mitaani, wanajua oh, Suleiman hajawahi kuongea na mwanamke sijui nini sijui nini. Haya leo nakuja kupata kakijukuu tena kaje ka kiume, kaje kanioe mwenzako.
Da, asante sana. Sababu hata mimi alikuwa ameshaniambia hivyo. Kwamba mimi kwa ile nilikuwa nimejua kitambo, muda mrefu tu.
Ulikuwa nafunga, tunajua tena nyie.
Ulikuwa unanilia unanificha ficha.
Sasa basi nyie wazee mkiambiwa kitu kadogo mnakuwa na panic sana. Vipi wako panic tena?
Yaani
Sawa. Kwa hiyo mimi hapa nafikiria sawa, mimi nimekupata. Yeah, nimekusikia vizuri. Wanakwambia siku zote kwamba ukitaka cha uvunguni lazima sharti uiname. Hapa mimi inabidi niiname. Sasa sijui nitainama na bomba gani?
Ndugu yangu, yaani wewe acha. Yaani hapa
Sasa mama, mimi ndo swali nimeniambia. Kitu kinachosumbua hapa zaidi sana ni speed ambayo anapeleka pale kwao. Yaani pale kwao jinsi alivyonifasiria, ananiambia kwamba yani mama pale, mama yake mzazi pale anamweka moto sana. Na inatakiwa ya kwamba yaani mimi nasubiria pale muda wote niende.
Sawa.
Kwa hivyo mimi ndio nilikuwa bado nilimwambia kwamba nafikiria, najua sasa hivi nakwambia kama siku moja au mbili hivi nitafika pale. Hivi nasubiria kama mshahara kangu huko. Kama mshahara kangu akishatoka hapo, kisha niangalie jinsi gani ya kutengeneza mazingira fulani fulani hapo.
Kiume mimi kajukuka kiume nakwambia ndatamba nako.
Mambo yako haya.
Wananitambishia watu mitaani, wanajua oh, Suleiman hajawahi kuongea na mwanamke sijui nini sijui nini. Haya leo nakuja kupata kakijukuu tena kaje ka kiume, kaje kanioe mwenzako. Ndatamba mie.
Au unaona tena live live na mimi live kweli mama.
Hamna, huu ni ukweli.
Sawa, sasa ipo. Sawa, kwa hiyo kikubwa ni kwamba tu yani hapa sasa hivi unakuwa na watoto, jiandae kuwa na watoto watatu. Watoto watatu na mjukuu mmoja.
Wanne.
Wanne tena? Utaweza. Hapa kuna baba mmoja hivi ameniambia, wewe na mama yako pale mnavyokuwa kama wabinamu hivi, afu mnatania sana. Yaani nyinyi atakuja kwa kurufisha tu hapo labda ukioa hivi, mwanamke akiwa hivi hivi. Nyinyi watu mnabadilikaga sana.
We, hicho kitu kisije katokea kishindwe katika jina la Yesu. Na hakitatokea.
Sawa sawa. Sawa mama, acha basi mimi nikajimwagia kidogo kidogo maji kwanza ili nijue mambo mengine ya kufanya.
Basi sawa.
Asante.
Haina shida. Basi sawa.
Sawa sawa.
Karibu.
Asante. Nimekuja.
Karibu sana.
Leo ndo kwa mara ya kwanza nimeingia kwenye nyumba ya kaka yangu. Kwa kweli. Nimekuja kwa ajili ya kale kaswala.
Maswala yako mengi. Swala lipi?
Unafikiri hapa nitakuwa nimekuja kwa swala gani?
Karibu, jambo gani?
Nimekuja kwa swala hili moja linalohusu Lina. Umenielewa? Nimekuja kwa swala moja linalomhusu Lina. Nataka tumalize haraka haraka. Dunia imeharibika sasa hizi. Nimekuja kwa ajili ya kuzungumzia ishu ya mahari.
Ulikofikia?
Unataka nifikie wapi? Unataka nifikie wapi mimi? Wewe unafikiri kuna jambo lingine lingenileta mimi hapa? Tuli mimi. Shangazi yake na Lina.
Sijaelewa bado.
Sasa wewe hutakiwi kuelewa sana. Kwa sababu mimi ndo mwenye mtoto. Mimi ndo baba yake Lina. Wewe kazi yako ilikuwa kuzaa tu na ulishazaa na ulishamaliza. Mahali bwana yule jamaa amesema anatoa milioni 8.
Yaani umeshayapanga na kuyapangua na kuja kuniwasilishia. Umepanga na nani hiyo mahali? Kwa hiyo zimekuchanganya hizo.
Wewe hujachanganyikiwa na milioni 8 Toka nazaliwa sijawahi kuziona.
hata kidogo.
Ndio nazisikia kwa Lina.
Na ndio maana umeingia mpaka ndani leo.
Sasa hapa kwako nije niingie kufanya nini? Zaidi ya hizi hela zimenileta. Sasa usiwe na maneno mengi wala na mazungumzo mengi. Milioni 8 tumekuja tuzichakate hapa, tujue mgao utakaje.
Yaani umeshaanza na mgao. Na mgao. Au mimi ndio wa kuamua kwamba nikupe kiasi gani?
We nani?
Mimi Mama Lina.
Tulikuoa tukukuoa.
Hiyo haijalishi.
Sasa imejalisha. Sasa Mimi nimekuja kutekeleza jambo. Wewe ni mwanamke, chombo cha starehe wa kuolewa. Wewe ni kujibu tu. Ndio. Anatoa milioni 8. Wewe kwenye milioni 8 unataka ngapi?
Yaani mimi wa kuulizwa milioni 8 nipewe shingapi? Mzigo mzima ufike hapa kwa Mama Lina.
Unajipangia.
Napanga.
Bwana, naomba uongee. Milioni 8 unataka shingapi?
Kwa vile mmepanga, mmeyajadili na ninajua tujibu mnalo, lakini sasa umekuja tu kunitega. Basi katika milioni 8 hapa ifike milioni 5.
Davis.
Naam Sultani.
Naona mmekuja. Nilikupa siku 3 lakini siku zimepita. Leo ni siku ya 5. Haupo serious na unachokifanya. Na unaniletea utani kwenye jukwaa langu.
Ndio Sultani. Na kama unavyoona nimeweza kuja naye kulingana na maagizo uliyokuwa umetoa. Na nadhani kwa upande wake kila kinachoendelea unajua. Unaweza kuzungumza naye.
Suleimani.
Naam.
Siku zimepita nilizokupatia. Leo nahitaji majibu ya mwisho. Mustakabali mzima. Kile nilichokuambia ukakitekeleze. Ni lipi umelichagua kati ya kumuua mama yako mzazi au kutembea na dada yako wa tumbo moja?
Mimi nimechagua kutembea na dada yangu.
Ndivyo inavyotakiwa. Kila kilele cha mafanikio kinahitaji moyo wa ujasiri. Uwe na moyo mgumu.
Lakini kuna kitu nitaka nimsaidie, kwa sababu upande wa dada yangu mimi naona kuna ugumu fulani ambao upo ili kutekeleza hili swala. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kama itawezekana nirahisishie ule wepesi ili asisumbui sana.
Ni nani alisema eliwa maskini ni kilema eliwa? Suleimani, hakuna kinachoshindikana.
Nashukuru sana.
Kwa kuwa umeonyesha utayari, nipo tayari kukusaidia. Naomba jina la dada yako.
Dada yangu anaitwa Zubeda.
Nani ya wenyegela mabega? Nani ya wenyegela mabega? Nani ya wenyegela mabega?
Pilukila kangira.
Nimesema hivi, kwa vile mmeshapanga, mmeshaamua, mimi milioni 8 katika milioni 8 nikipewa milioni 5 inanitosha.
Winani?
Ndi Yuve.
Hivi mahali tulitoa shilingi ngapi we mama?
Milioni 6.
Ndogo.
Ya kawaida tu.
Sawa. Katika hizo uliolewa milioni 6. Katika hizo milioni 8 6 mimi nakata. Kwanza.
Umesemaje?
Nimesema hivi milioni 6 hiyo ifanya kama haipo.
Kwa sababu gani? Imeenda wapi?
Mimi baba mtu.
Umesemaje?
Yaani katika hizo 8, 6 na kata zinakaa pembeni. Sasa milioni 6 kata. Inabaki shilingi ngapi?
Milioni 6 ni isahau, si ndio?
Hiyo fanya kama hujui. Inabaki shilingi ngapi?
Milioni 2.
Inabaki ngapi?
2.
Okay, milioni 1 tutamwachia Lina.
Kwani kuna kitu sasa kinabaki? Mchukueni tu zote. Sasa mimi hapo kuna nini kinabaki?
Sasa inabaki hii milioni 1 ndo anza kufikiria. Kwa hiyo inabaki shilingi ngapi? Yaani twende kwenye mahesabu, hesabu juu ya hesabu. Zinabaki shilingi ngapi? Inabaki milioni 1. Mimi 500,000. Wewe utabaki na 500,000.
Naona nichezee. Mimi sasa yani utani sitaki katika nyumba yangu.
Sasa utachukua 500,000, mimi nitachukua milioni 6 na 500,000. Milioni 1 itabaki na
Hivi wewe kichwani zinakuzunguka vizuri?
Naona unajisahaulisha kama ulisema unataka akaolewe kwa walokole.
Hapa ni ndani kwangu. Bado unachukua hela yote. Hivi ulizaa wewe, nilizaa mimi.
Unajisahaulisha kama wewe ulisema wewe hautaki aolewe kwenye hela, aolewe kwenye maskini, ateseke. Hizo si nimehangaikia mimi tukapata hizo milioni 8.
Aisha hapo hapana.
Hapana. Hela kumbe unapenda.
Hapana. Unanichezea. Hey. Ulokole naweka pembeni. Sasa nataka nionyeshe umamalina ulipo.
Alafu unaponisimamia mimi
Halafu hivi umesema mimi napata shilingi ngapi?
500,000.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani milioni 6 nimerudisha hela zangu za mahali. Kazi yako
hivi wewe akili zinakucheza eh?
Najua. Najua akili zangu zinanicheza.
Hapo umekuja kwa mama nani hapa?
Kwa mume wangu, unachanganya sasa hivi. Nimekuja kwa kakaangu.
Kwa mtoto kwa ina maana mnaweka kisasi au?
Nimekuuliza swali.
Nakuuliza. Nauliza swali.
Mama Lina, Mama Lina, Mama Lina, ulamamia.
Nakupamia kwa sababu ndani kwangu nina uamuzi wa kufanya chochote. Hivi unanijua vizuri mimi? Nimeshakwambia tangu mwanzo.
Hivi unajua Hivi unajua hata hiyo 500,000 upati na binti anaolewa.
naweka pembeni. Yaani bora nifanye timbwili na 500,000 nisipate, nishazoea.
Unaweza ukafanya timbwili hata hiyo 500,000 usipate.
Hivi unajua wifi wewe unanichanganya akili wewe.
Sasa wewe mwenyewe unanijua. Yaani uzuri unanijua mama.
Nimesema hivi, hiyo 500,000 utaenda kuuguzia mwili wako.
Nifanya nini na una
Nitafanyaje? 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 Hivi wewe una nini lakini? Una nini? Nauliza, una nini wewe? Nauliza una nini?
Sasa.
Wewe nisamehe.
Sasa sikiliza.
Nisamehe wewe.
Kusije kuhavilwa. Wewe yagawa. Hai. Tulia huko. Tulia.
Wewe nisamehe.
Ngudenya bebe. Unanijua unijua? 500,000 upati. Ubulike nandi naenda. 500,000 upati na kulogwa juu na logwa.
Lakini wewe unanikosea ujue.
Bado hujalizika.
Unanikosea sana wewe.
Hujalizika.
Nakwambia unanikosea.
Tulia. Nije ngula kalino de ngudenya. Sasa kama tulia hapa wewe. Msije nikakuua. Sasa sikiliza.
Mbona wewe nimekwambia wewe.
Tulia ipota sasa.
Suleimani.
Naam.
Una uhakika mwenye hili jina ni dada yako?
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Narudia tena. Una uhakika?
Ndio, na uhakika. Dada yangu kabisa. Toka wadogo, tumbo moja, baba mmoja, mpaka tulipofikia. Uhakika ninao kabisa 100%.
Ni nani alisema eli wao maskini ni kilema eli wawa? Suleimani, Mwenye hili jina si yule tunayemhitaji.
No.
Na maanisha huyu sio dada yako wa damu, sio mtu tunayemhitaji sisi. Na maanisha sio dada yako wa damu moja.
Wakulu wamekataa, huyu sio dada yako. Huyu sio dada yako. Majibu ya maswali yako yote nenda kamuulize mama yako mzazi. Dada yako alipo namuona. Nenda kajiridhishe kwa mama yako mzazi, na ikishindikana nitamleta mimi Sultani ile langa la kuruga.
Sawa, nimekuelewa.
Kwa sababu naona moyo wako una dhamira kwenye hili, nahitaji ufanye utekelezaji ndani ya siku 7 kwa haraka iwezekanavyo. Utaifurahia dunia.
Asante.
Ndimi Sultani. Unaweza ukaenda.
Okay. Sawa, nimekuelewa.
Unaweza ukaenda.
Asante.
Yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi. Haya maisha tunayoyahitaji kwa haraka, mwisho wake huwa ni kuyajutia tu. Tutulie, ipo siku tutapata kwa nafasi zetu, nafasi zetu.
Hani. Vipi mama?
Safi.
Safi na wakati unalia?
Hapana.
Kila kitu kipo sawa?
Kila kitu kipo sawa.
Kila kitu kipo sawa na wakati unalia?
Hamna tu, ni machozi tu yamejitokea.
Sawa, tuachane na hayo. Nataka nikuulize kitu kama utojali. Hivi unampenda kakangu?
Hamna.
Si kweli?
Hamna.
Uko serious ya kabisa? Hani. Haumpendi?
Kweli nampenda. Ila sasa ukiangalia si ndio hivi, mimi ni mfanyakazi, nyumbani kwetu ndio hivi, na hali ngumu. Sasa nitafanyaje? Inabidi tu nipambane na hali yangu.
Okay. Ndio hicho kinachokunyima furaha kwa sababu anakuja na wanawake wa chumba zake humo ndani. Ndio hicho kinakunyima furaha.
Ndio, inabidi tu nivumilie maumivu.
Usijali, sawa? Kila kitu kitakuwa sawa. Muda si mrefu. Acha yani haya mambo unayoona humu ndani, sijui David anakuja na wanawake, sijui nini. Vyote vitaisha. Sawa? Wewe ndo mama mwenye nyumba niliyekuchagua mimi. Sijui unaelewa? Wewe ndo utakuwa wifi yangu.
Wewe ndio utakuwa mama mjengo. Sijui unanielewa?
Kweli? Kweli.
Hao wengine utanukuja nao, achana nao. Humu ndani lazima uolewe wewe, sawa?
Ah, nitashukuru sana dadangu.
Kweli? Sawa. Ko usikae kinyonge, achana mambo ya kulialia. Wewe ndo mama mwenye nyumba. Sawa. Sawa, usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Hao wanawake wa Davis sijui ni nini mambo anayoyafanya, hataisha tu. Itafika muda wake. Itafika mwisho, sawa?
Yaani nashukuru sana. Yaani sana.
Ah, kuna shida. Oh. Basi sawa, ngoja ngoja malizie kuosha vyombo hapa. Niende ndani afu malizia nite chakula ndani. Si unajua mida ya njaa ina nini.
Sawa, sijali.
Na sawa eh?
Sawa.
Usichelewe sana eh. Si unajua mida hii sasa hivi. Kwa ajili yangu tena. Sawa bwana, usijali.
Mama, kwani kuna nini?
Kwa hiyo Lina, lengo lako niumize, si ndio? Unioe mama yako na kuuliza. Lengo lako niue.
Mbona sikuelewi mama, unamaanisha nini?
Shangazi yako hapa amekuja kuniumiza hapa. Ameniumiza viungo havifanyi kazi ni saa hizi. Lina, mimi sawa mmepanga mahali, lakini sasa mimi wakupata 500,000 mimi. Nakuuliza kupata 500,000 katika milioni 8.
Kwani nini kimekukuta kwanza? Naomba kwanza nijue nini kimekukuta. Manake
Shangazi yako mimi sitaki mimi. Lina, nitakuua wewe Lina wewe.
Mama, kama ni masuala
nitakuua nikose mimi mtoto. Ni mtoto wa pekee wewe. Kinachokufanya mimi unitese kitu gani Lina? Kinachokufanya mimi unihangaishe niumie moyo ni nini? Mbona nimetoka mbali na wewe? Lina, unanitesa mimi. Lina.
Sasa mama, kama ni masuala ya ndoa, si masuala ya kuzungumza, ni masuala ya kupigana kweli, ni masuala ya kufanya hivyo ambavyo mmefanya.
Unajua nini kilichotokea Lina? Nakueleza, unajua kwanza, unajua yote. Unajua yote Lina, unajua yote.
Ndio sielewi kwa sababu mimi sikuwepo, nimetua kuni pale na kuja hapa na kuta upo katika hali hiyo. Na sio kawaida yako kuwa hivyo mama.
Lina. Hajawahi, nimeteseka sana. Babako aliondoka una miezi 2, nimehangaika mpaka wewe uko hivi saizi. Nimekusomesha. Umefika mpaka chuo Lina. Unataka kuolewa ndio shangazi yako anaingilia kati.
Mama, lakini hayo yote mbona ilikuwa ni masuala tu ya kuzungumza?
Haya sawa basi, unaolewa mwanangu, unaolewa, umesema unaolewa kwa tajiri. Lakini sasa mimi ndio wakupata 500,000. Milioni 8 wakupata 500,000 mimi.
Lakini mama, hiyo mahali unayosemea, huo mgao wa mahali unaosemea ni amepanga shangazi, lakini kumbuka hili swala halitafanywa na wewe na shangazi peke yake. Lazima kuna ndugu wengine watakuja. Unafikiri nao watapanga hivyo kama ambapo shangazi amepanga?
Kapanga yeye, mimi sijui, yani ndio ananiambia hapa imepangwa 800,000, wewe unapata 500,000. Nikasema sawa, tumepigana, ameniumiza mwili mimi. Hata kwambia naenda kwa mwenyekiti sasa. Yote mtaenda kuyajibia kule.
Mama, sasa huko unafika mbali mama.
Nafika mbali. Nakuuliza nafika mbali. Sasa ndio naenda kwa mwenyekiti.
Mama, lakini
Halafu unanishikaje wewe? Unanishikaje wewe? Unanishikaje? Nakuuliza unanishikaje? Mbavu wewe, unanishika mimi wewe?
Lakini tungebaki tu tuyazungumze mama.
Tuyazungumze na wewe? Wewe. Ah wewe.
Tafadhali mama yangu, tafadhali.
Wewe. Wewe mtoto wewe. Hey,
mama nakuomba, basi nakuomba, tafadhali. Nakuomba.
Niache. Ache wewe ni. Nitakuumiza wewe. Nitakuvunja Lina. Hai.
E Mungu, e Mungu, na mifungo langu liko wapi? Maana sio kwa shida hizi. Wahenga husema Riziki mafungu saba, kwani mi la kwangu liko wapi? Vumilia, ipo siku tapata tu.